Endeleaje na mpaka sasa tuko kwenye hatua ipi?
Yeah, kwa majina naitwa Mrakibu Peter Charles Mtui, kamanda wa tukio hili la kuanguka kwa ghorofa hapa Kariakoo. Mpaka sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na uokozi likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama yakiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza pamoja na SUMA JKT. Zoezi la uokoaji bado linaendelea, tunaendelea kuokoa watu. So far mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Okay. Labda pengine idadi ya watu ambao mmeokoa hadi sasa tunaweza tukaifahamu.
Kwa summary mpaka sasa hivi tumeshaokoa majeruhi 42. Majeruhi 42 mpaka sasa hivi.
Na waliopoteza maisha?
Waliopoteza maisha mpaka sasa hivi ni watano.
Watano.
Lakini zoezi linaendelea, wapiganaji wako ndani na nje kwa ajili ya kufanya rescue. Kwa hiyo zoezi linaendelea.
Tunasikia kuna underground chini huko na ndio hivyo ambapo kuna watu wengi pia. Labda kuna huduma gani ambayo tayari mshaifikisha huko chini?
Huduma ya waokozi, timu ya waokozi yote iko chini. Kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kazi yoyote zaidi ya kazi za mikono mpaka masaa 72 yapite. Kwa hiyo baada ya masaa 72 sasa tunaweza tukaingiza machines kwa ajili ya kufanya kazi kama excavator, grader na vitu kama hivyo. Lakini operation yote sasa hivi inafanyika kwa mikono kwa masaa 72. Baada ya masaa 72 ndio machines nyingine zitaendelea. Kwa hiyo mashine zinaendelea sasa hivi ni expander, cutter pamoja na drilling machines ambayo ni hydraulics. Kwa hiyo tunaendelea na kazi, timu ya maokozi iko chini underground, lakini maokozi yanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye tutawapa taarifa kamili pindi ambapo tutapata taarifa nyingine kutoka chini kwa watu ambao wanafanya maokozi. Ndio.
Afande Peter, pengine kama una taarifa ni jinsi gani ambayo imepoteza maisha ya kike na wa kiume ni wangapi? Tupate idadi.
Kwa idadi mpaka sasa hivi wa kike wamekuwa ni wawili, watatu na wa kiume wawili.
Asante sana.
Asanteni sana.
Endeleaje na mpaka sasa tuko kwenye hatua ipi?
Yeah, kwa majina naitwa Mrakibu Peter Charles Mtui, kamanda wa tukio hili la kuanguka kwa ghorofa hapa Kariakoo. Mpaka sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na uokozi likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama yakiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza pamoja na SUMA JKT. Zoezi la uokoaji bado linaendelea, tunaendelea kuokoa watu. So far mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Okay. Labda pengine idadi ya watu ambao mmeokoa hadi sasa tunaweza tukaifahamu.
Kwa summary mpaka sasa hivi tumeshaokoa majeruhi 42. Majeruhi 42 mpaka sasa hivi.
Na waliopoteza maisha?
Waliopoteza maisha mpaka sasa hivi ni watano.
Watano.
Lakini zoezi linaendelea, wapiganaji wako ndani na nje kwa ajili ya kufanya rescue. Kwa hiyo zoezi linaendelea.
Tunasikia kuna underground chini huko na ndio hivyo ambapo kuna watu wengi pia. Labda kuna huduma gani ambayo tayari mshaifikisha huko chini?
Huduma ya waokozi, timu ya waokozi yote iko chini. Kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kazi yoyote zaidi ya kazi za mikono mpaka masaa 72 yapite. Kwa hiyo baada ya masaa 72 sasa tunaweza tukaingiza machines kwa ajili ya kufanya kazi kama excavator, grader na vitu kama hivyo. Lakini operation yote sasa hivi inafanyika kwa mikono kwa masaa 72. Baada ya masaa 72 ndio machines nyingine zitaendelea. Kwa hiyo mashine zinaendelea sasa hivi ni expander, cutter pamoja na drilling machines ambayo ni hydraulics. Kwa hiyo tunaendelea na kazi, timu ya maokozi iko chini underground, lakini maokozi yanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye tutawapa taarifa kamili pindi ambapo tutapata taarifa nyingine kutoka chini kwa watu ambao wanafanya maokozi. Ndio.
Afande Peter, pengine kama una taarifa ni jinsi gani ambayo imepoteza maisha ya kike na wa kiume ni wangapi? Tupate idadi.
Kwa idadi mpaka sasa hivi wa kike wamekuwa ni wawili, watatu na wa kiume wawili.
Asante sana.
Asanteni sana.
Aje na mpaka sasa tuko kwenye hatua ipi?
Yeah, kwa majina naitwa Mrakibu Peter Charles Mtui, kamanda wa tukio hili la kuanguka kwa ghorofa hapa Kariakoo. Mpaka sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na uokozi likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama yakiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza pamoja na SUMA JKT. Zoezi la uokoaji bado linaendelea, tunaendelea kuokoa watu. So far mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Okay. Labda pengine idadi ya watu ambao mmeokoa hadi sasa tunaweza tukaifahamu?
Kwa summary mpaka sasa hivi tumeshaokoa majeruhi 42. Majeruhi 42 mpaka sasa hivi.
Na waliopoteza maisha?
Waliopoteza maisha mpaka sasa hivi ni watano. Lakini zoezi linaendelea, wapiganaji wako ndani na nje kwa ajili ya kufanya rescue. Kwa hiyo zoezi linaendelea.
Tunasikia kuna underground chini huko na ndio hivyo ambapo kuna watu wengi pia. Labda kuna huduma gani ambayo tayari mshaifikisha huko chini?
Huduma ya waokozi, timu ya waokozi yote iko chini. Kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kazi yoyote zaidi ya kazi za mikono mpaka masaa 72 yapite. Kwa hiyo baada ya masaa 72 sasa tunaweza tukaingiza machines kwa ajili ya kufanya kazi kama excavator, grader na vitu kama hivyo. Lakini operation yote sasa hivi inafanyika kwa mikono kwa masaa 72. Baada ya masaa 72 ndio machines nyingine zitaendelea. Kwa hiyo mashine zinaendelea sasa hivi ni expander, cutter pamoja na drilling machines ambayo ni hydraulics. Kwa hiyo tunaendelea na kazi, timu ya maokozi iko chini underground, lakini maokozi yanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baadaye tutawapa taarifa kamili pindi ambapo tutapata taarifa nyingine kutoka chini kwa watu ambao wanafanya maokozi. Ndio.
Afande Peter, pengine kama una taarifa ni jinsi gani ambayo imepoteza maisha ya kike na wa kiume ni wangapi tupate idadi?
Kwa idadi mpaka sasa hivi wa kike wamekuwa ni wawili, watatu na wa kiume wawili.
Asante sana.
Asanteni sana.
Endeleaje na mpaka sasa tuko kwenye hatua ipi?
Yeah, kwa majina naitwa Mrakibu Peter Charles Mtui, kamanda wa tukio hili la kuanguka kwa ghorofa hapa Kariakoo. Mpaka sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na uokozi likishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama yakiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza pamoja na SUMA JKT. Zoezi la uokoaji bado linaendelea, tunaendelea kuokoa watu. So far mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Okay. Labda pengine idadi ya watu ambao mmeokoa hadi sasa tunaweza tukaifahamu?
Kwa summary mpaka sasa hivi tumeshaokoa majeruhi 42. Majeruhi.